Sasa bwana, hii ndo vita ambayo watu wanaitamani na kila chokochoko inapotaka kutokea, basi bwana, kuna watu ambao wanaona kabisa ni wakati sahihi wa North Korea pamoja na Marekani kuweza kuingia katika bifu uzito, kwa sababu kuna jambo ambalo limeweza kutokea. Kulitokea milipuko katika nchi ya Korea, japokuwa sasa haikujulikana je, ni ndege gani kutoka kwenye nchi ambayo iliweza kuonekana imeweza kuhusika, haikubainika. Sasa kilichowashangaza pia kwa baadhi ya wanajeshi na wale ambao walikuwa kabisa wapo katika kufuatilia na kutaka kujua, je, nani ambaye anahusika na kutuma ndege zisizojulikana, na mpaka muda huu asilimia kubwa wameweza kuidetect ni kutokea kwa Trump, ambapo sasa wanaona Marekani kama wanaotaka ugomvi, na ndio maana pia hata kwa Rais Kim Jong Un anaona kabisa kwamba kama Trump anamchokoza na kama itabainika kwa ukweli na kwa yale ambayo yatakuwa imeweza kufuatiliwa na kuweza kugundulika kabisa kama zilikuwa ni ndege kutokea Marekani, basi nafikiri hapo mambo yataanza kwa mazito, kwa sababu kama unavyojua naye Mkorea hajakaa kinyonge na hajapoa. Kwa hiyo kwenye masuala kama hayo tena, sasa hivi amekuwa mpole kabisa, amekuwa akiwaacha watoto wadogo nchi kama Iran pamoja pia na nchi ya Israel ambao sasa hivi wananeng'eneka, japokuwa ana mdau wake mkubwa sana ambaye huwa anakubali na amekuwa always akiendelea kumsapoti, ambapo tunajua bwana Mkorea amekuwa akikubali sana utendaji kazi wa nchi ya Iran. Cha msingi bwana, tukutane kwenye comment, ila kinachoendelea mpaka sasa hivi kwa umakini tunaendelea ku keep in touch na kuweza kufuatilia kadri ya uwezo wetu kuweza kugundua na kutaka kujua nini kinachoendelea baina ya nchi hizi Marekani pamoja pia na North Korea.